Karibu.
Asante sana daktari.
So Dr. Glory, mtu akikutana na wewe barabarani, unamwambia unafanya kazi gani?
Mimi naitwa Dr. Glory Makupa, ni daktari bingwa magonjwa ya saratani. Nahusika hasa kuhudumia wagonjwa watu wazima kwa kiasi kikubwa wenye matatizo ya saratani. Nahusika na tiba aina mbili, tiba ya dawa maarufu kama tiba kemia na tiba mionzi. Na pia tunapangilia matibabu tukishirikiana na madaktari wa kada nyingine ili kuwezesha mpangilio mzima wa matibabu. Kwa hiyo kiufupi, mimi ni daktari bingwa magonjwa ya saratani ya watu wazima ninayehusika na tiba kemia na tiba ya mionzi.
Nashukuru sana. Nakumbuka binafsi nilivyokuwa nasoma chuoni, basically tulivyokuwa tunasoma chuoni medical school, ilikuwa ni wagonjwa wa saratani hawakuwa wengi sana, lakini sasa hivi wagonjwa wa saratani wanazidi kuongezeka. Nataka kufahamu ni kwamba saratani inaongezeka kwa ukubwa kama ugonjwa au ni kwamba tunagundua zaidi saratani sasa hivi tofauti na zamani?
Nashukuru sana. Ni kweli kile ulichokiona ndio uhalisia. Miaka michache nyuma hakukuwa na visa vingi vya saratani kama ilivyo sasa, na sababu zote mbili ulizozitaja kama ugonjwa kuongezeka na kugundua zaidi, vyote ni sababu na vinachangia. Tukianza na kwamba ugonjwa unaongezeka, kuna maisha ambayo sasa hivi yanapelekea hiyo hali. Saratani, tukianzia kwamba saratani kwanza ina sababu yake hasa ni nini? Hapo sasa ndo tutajua sasa kwa nini inaongezeka. Saratani inasababishwa na kuwa na hitilafu katika seli, na hasa tukizungumzia seli ni vinasaba ambavyo vinahusika na kuzalisha seli. Kwa kawaida, binadamu wa kawaida tangia tumetungwa, kwa maana kabla hatujazaliwa mpaka tulipo sasa, kuna mpangilio ambao umedhibitiwa wa seli kuzaliwa na kufa kutokana na uhitaji wa kiungo husika. Kunapotokea kwamba kuna hitilafu katika huu mpangilio, kwa maana ya kwamba kuna uzalishaji wa seli zaidi ya ile kasi ambayo inatakiwa iwepo. Matokeo yake tunapata seli nyingi kupita kawaida, na mara nyingi seli hizi zinakuwa hazifanyi kazi kawaida kama ambavyo seli nyingine zinafanya zile za kawaida. Kwa matokeo yake zinatengeneza uvimbe, na si vimbe zote ni saratani, lakini zile za saratani sasa zina hatari ya kushambulia kiungo husika pamoja na kushambulia maeneo mengine. Sasa hii ni sababu kwamba kuna hitilafu kwenye vinasaba vinavyozalisha seli. Lakini tunasema kuna tabia hatarishi ambazo sasa ndo zinasababisha hii hitilafu ya vinasaba.
Okay.
Tukizungumzia tabia hatarishi ambayo sasa ni vitu ambavyo sasa pengine vimebadilika kadri tunavyoendelea na miaka, ni namna tunavyoishi, si ndio? Vitu ambavyo tunatumia kwa maana ya chakula na vitu vingine. Tukianza labda kimoja kimoja sasa. Hali ya maisha tukizungumzia maana yake nini? Kipindi cha nyuma walikuwa useme kulikuwa hakuna tuseme hizi njia za usafiri ambazo tunazo, lakini pia matumizi yake hayakuwa kwa wingi, si ndio? Tunavyoendelea kuna vitu ambavyo tunarahisishiwa, kwa mfano kutokutembea zaidi, tukae kwenye gari, tushuke, tuingie ofisini, tutoke. Na wengi sasa, kwa vile pia tumeendelea na sisi kwa maana kusoma na nini, tuko involved au tunahusika sana na mambo ya ofisini, tunakaa muda mrefu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yale maisha ya mazoezi hatuna, yanatupelekea pia kuongezeka uzito mkubwa kwa kasi. Hiyo ni moja ya tabia hatarishi. Cha pili ni matumizi ya vyakula ambavyo tunatumia kila siku. Tume Kutoka matumizi ya vyakula vinavyotokana na mimea, of course na wanyama, tunaenda kwenye vyakula vya kusindika zaidi. Hiyo ni tabia hatarishi pia, matumizi ya sukari kupita kiasi na vitu ambavyo vimesindikwa. Tukizungumzia matumizi ya pombe na sigara yenyewe yana mchango. Sasa tukizungumzia mambo ambayo yamekuja mageni mno, mambo ya matumizi ya shisha, vitu ambavyo tunaviona kwa vijana wetu. Nitoe tu angalizo, maana ninaongelea hili sasa hivi. Walifanya utafiti kuangalia uzito wa kutumia shisha kwa lisali moja na wakalinganisha na ni sigara ngapi, yani mlinganisho umetumia. Wanasema nadhani dakika 40 hadi lisali moja ni sawasawa umevuta sigara 40 hadi 400, si ndio? Inategemea na ile content iliyoko kule.
Yeah, cannabis.
And ni kitu ambacho tunakiona kwa vijana wengi, kwa hiyo it's alarming, ni kitu ambacho inabidi kitutafakarishe kwamba tunaelekea wapi na hili janga. Na mara nyingi saratani haitokei haraka haraka, labda umevuta leo kesho, ni mchakato.
Mchakato unachukua.
Kwa hiyo hilo nalo nitoa angalizo kabla sijahama. Lakini kuna vitu vingine tu kama ambavyo ulivitaja vya kuchunguza, huduma za uchunguzi zimeongezeka. Wakati mwingine hatujui wababu zetu walifariki kwa kitu gani, walipata nini, kwa sababu labda huduma za uchunguzi hazikuwepo. Lakini pia jamii I mean, kutokana na sensa ambayo imepita hapo nyuma tumeongezeka sana. Tukiangalia population ambayo ilikuwepo miaka iliyopita, sasa hivi tumeongezeka, kwa hata kama ni wachache kati ya wengi, lakini tukilinganisha bado inaweza ikakuonyesha kwamba imeongezeka. Of course kuna matumizi ya vitu vingine kama mionzi, wakati mwingine kemikali, matumizi ya moto na vyanzo vya energy vinaweza vikapelekea, lakini kiujumla hizi ndizo tabia hatarishi. Na niweke vizuri hapa, si kila mtu anayefanya hivi vitu anapata. Lakini pia si watu wote wanaopata saratani wamefanya hivi vitu. Ndio maana tunasema ni tabia hatarishi. It's a probability.
Probability.
Lakini ili kupunguza hii shida ya saratani lazima tuviaddress hivi hapa.
Yeah, sawa kabisa. So kati ya vitu ambavyo ulisema, so saratani inatokea na vinasaba vikiharibika, si ndio, kwenye seli. So watu wengi wanafahamu kwamba vinasaba huwa vinarithika, si ndio? Kwa hiyo nataka kufahamu ni kiwango gani au kiasi gani cha saratani huwa kinarithiwa, na kwa mfano kama mimi nikipata saratani, uwezekano labda wa mtoto wangu kupata saratani inakuwaje hapo?
Sawa. Kutokana kwa sababu mara nyingi tunapoongelea haya masuala ya afya kuna tafiti ambazo zimeshafanyika kutupa taarifa. Kwa hiyo chochote tunachoongea vitu lazima kuwe na hizi tafiti zimethibitisha. Kwa hiyo hata hichi ambacho naenda kukiongea kimetokana na tafiti ambazo zimefanyika. Saratani ambazo zinatokana na vinasaba ambavyo mtu anarithi kutoka kwa tuseme lineage au familia yake ni 5% hadi 10% tu ya saratani zote. Sasa nyingine ni kutokana na mchango wa mazingira. Na unaweza ukawa umerithi kile kinasaba, lakini kinasubiri mazingira, zile tabia hatarishi ili sasa kukusababishia saratani. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kama wewe una saratani mtoto wako lazima apate, hapana. Mara nyingi ni kutokana na probability, lakini pia percent sio nyingi sana. Sasa nitoe tu angalizo kwamba ili kujua kwamba wewe una hatari kiasi gani ya kile kinasaba chako, labda mwanao au mjukuu kukipata, kuna vipimo. Kuna vipimo vinaitwa vipimo vya kijenetiki au vipimo vya vinasaba. Unaangalia sasa, je, kuna hiyo hitilafu? Na hiyo hitilafu kama unayo, sasa wewe unajiweka kwa kundi la watu ambao wako kwenye hatari zaidi. Lakini Tafiti ambazo ziko most recent ni 5% hadi 10% tu. Sasa wewe unaweza ukawa kati ya hizo 5% au 10% au ukawa katika 90%. Kitu ambacho kinaweza kikakwambia ni vipimo. Sasa ikitokea kwamba unaona kuna trend kwamba ndugu huyu, ndugu huyu, wale watu wa karibu wanakuwa wengi zaidi wenye hiyo shida, basi huenda wewe ukawa kati ya hizo asilimia ambazo zimetajwa.
Okay.
Yes.
Kwa sababu nafahamu changamoto kubwa unapata wagonjwa ambao wanapata saratani lakini hawaamini kwamba wana saratani kwa sababu kwenye familia yao hawana historia ya saratani.
Ehe, hiyo ni namna nyingine ya kuisemea kwamba ni 90%, karibia 90 ambayo haihusiani kwamba ulikuwa na ndugu au la, ni kutokana na mazingira na hitilafu imetokea baadaye. Yes.
Okay.